Ya Mifugo na Uvuvi. Mheshimiwa Vincent Paul Mbogo, mbunge wa Nkasi Kusini, sasa aulize swali lake.
Asante sana mwenyekiti kwa kunipa nafasi niweze kuuliza swali langu. Naomba swali namba 181 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa Mnyeti, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Mifugo na Uvuvi, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Vincent Paul Mbogo, mbunge wa Nkasi Kusini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inaendelea kuboresha na kujenga miundombinu ya uvuvi katika maeneo mbalimbali nchini ikiwemo katika mwambao wa Ziwa Tanganyika. Katika mwaka 2023-2024 serikali inajenga masoko ya samaki 7 na mialo mitatu ambapo wilaya ya Nkasi imepangiwa kujengwa mwalo wa Karungu. Aidha, Wizara ya Mifugo na Uvuvi imeingia mkataba na mkandarasi Nice Construction and General Supplies wenye thamani ya shilingi bilioni 1.6 kwa ajili ya kujenga mwalo wa Karungu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwalo huo wa Karungu utakaojengwa utakuwa na miundombinu ya soko ikiwemo chumba cha ubaridi, mtambo wa kuzalisha barafu na sehemu ya kuuzia samaki. Aidha, nimwombe Mheshimiwa mbunge na wananchi wa Nkasi kutumia miundombinu hiyo kwa kipindi itakapokamilika, wakati serikali inatafuta fedha za kujenga masoko ya samaki katika kata zingine zilizosalia. Vile vile serikali itaendelea kujenga miundombinu ya uvuvi katika maeneo mbalimbali nchini kuendana na upatikanaji wa fedha na mahitaji ya maeneo husika. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Vincent Mbogo, swali la nyongeza.
Asante sana mwenyekiti kwa kunipa nafasi niweze kuuliza swali la nyongeza na maswali mawili ya nyongeza. Ziwa Tanganyika mkoa wilaya ya Nkasi hamna vizimba hata kimoja. Ni lini serikali mtapeleka vizimba wilaya ya Nkasi hasa jimbo la Nkasi Kusini? Swali namba 2. Lini serikali mtamalizia ujenzi wa bwawa la Kacheche la kunywesha mifugo pamoja na ujenzi wa majosho mawili Chala B kata ya Chala pamoja na kijiji cha Kitosi? Asante sana mwenyekiti.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze na hili la vizimba kwamba tumekwisha toa maelekezo kwamba mvuvi yoyote ama mwananchi yoyote ambaye ana shida na vizimba ama boti au nyenzo zozote zinazohusiana na uvuvi aombe haraka iwezekanavyo. Milango iko wazi kwa Watanzania wote, na kwa kweli Mheshimiwa Rais ametufungulia njia. Kama mnavyokumbuka, tarehe 30 aligawa kule Mwanza vizimba na boti za kutosha, na wizara iko katika mchakato wa kutafuta vizimba vingine ili kuwagawia wananchi watakaohitaji kwa awamu ya pili. Kwa hiyo nimwombe Mheshimiwa mbunge aendelee kuhamasisha wananchi wake wenye uhitaji. Tuko tayari kupeleka Ziwa Tanganyika na tayari tumeshaanza Ziwa Victoria, na kwa kweli vijana wote na wavuvi wote wenye shida na wenye uhitaji wa nyenzo za uvuvi, serikali iko tayari kuwagawia. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini hili la pili, kuhusiana na lini bwawa litakamilika na majosho, Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa katikati tulisimama kidogo kwa sababu ya upatikanaji wa fedha. Mara tu serikali itakapopata fedha tutakwenda kukamilisha ujenzi wa majosho hayo. Lakini Mheshimiwa mbunge atakumbuka katika wilaya yake tumemtengea jumla ya shilingi bilioni 1.6 kwa ajili ya ujenzi wa soko la samaki katika eneo hilo, na tutakapopata fedha zingine tutakwenda kukamilisha ujenzi wa majosho hayo na mabwawa ambayo yako katika wilaya yake. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Angeline Mabula.